Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na kukaribisha katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Tuko katika Dominika ya 4 ya Kwaresma. Na kukaribisha kwenda subscribe ili kuwa mwanafamilia. Na katika Dominika hii ya 4 ya mwaka B wa kanisa, na kipindi cha Kwaresma, tutajadiliana katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi 21. Yesu aliwaambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndilo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala hajali kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, nakukaribisha katika Dominika hii ya 4 ya Kwaresma. Katika somo la kwanza tunaalikwa kila mmoja wetu kuweza kutafakari juu ya Mungu anayetuonyesha kwamba Mungu aliwaonyesha wana wa Israeli kwa njia ya manabii, lakini hawakumsikiliza. Kwa hiyo aliwaadhibu kwa kuwapeleka utumwani Babeli. Hata hivyo aliwahurumia kwa kuwarejesha katika nchi yao. Utakuta katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Katika somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, kabla ya ubatizo tulikuwa wafu. Kwa ubatizo tunaishi pamoja na Kristo, tumefunuliwa naye, tumeokolewa. Haya yote ni neema tu. Tuonyeshe kuwa tumepokea neema hiyo kwa matendo yetu mema. Tukisoma katika Injili, Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha upendo wake, kuonyesha upendo wake kwa kumtuma mwanaye atukomboe. Tunajihukumu wenyewe kwa kupokea au kukataa upendo huo. Tunapokea kwa kumsadiki Kristu na kutenda matendo ya nuru, yaani matendo mema. Ndio maana masomo haya yote matatu yanatualika kila mmoja wetu. Baba alimtuma mwanaye wa pekee ili ulimwengu usipotee. Hichi ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi muhimu kweli kwetu cha kuchunguza kila mmoja hali zetu tulizonazo na kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya mapinduzi makubwa ya kiroho. Ndio maana maneno ya Injili ya siku ya leo yanatualika, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maneno haya ambayo tumeyasikia katika Injili ya leo yanapaswa kututia hamasa na kuacha kiburi chetu na kuukaribisha upendo wa Kristo. Haya maneno ya Injili ambayo tumeyasikia siku ya leo yanatupa kiini cha upendo wa Baba na Kristo kwetu. Ndio maana siku ya leo tuna mambo mengi ya kujifunza. Tunaposikiliza somo la kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso na Injili ya Yohana, tunafundishwa mambo matatu muhimu ya kuzingatia katika maisha yetu kila siku. Jambo la kwanza la kuzingatia ambalo tunafunzwa siku ya leo, anatueleza jambo la kwanza kama Baba wa mbinguni anatupenda kwa upendo usio na kikomo. Upendo wake ni usio na kikomo. Upendo wake kwetu ni kamili. Anatupenda. Ndio maana amekufa kwa ajili yako wewe.
Amekufa kwa ajili yangu mimi, amekufa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Anataka kutukomboa, anataka kila mmoja wetu akombolewe. Pili, upendo wa Mungu ulidhihirisha kwa njia mwanaye wa pekee, maana ni mrithi wa yote alionaye Baba. Naye mwana, yani Yesu Kristo, amekuwa tayari kutushirikisha na kutupatia yote. Amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Jambo la tatu, tunapaswa kumwamini mwana wa Mungu kwa kumpa maisha yetu kama zawadi. Tukubali nguvu ya mwana ituingie na kuyabadili maisha yetu. Hii ndio zawadi tuwezayo kumpatia mwana kwa kipindi hiki chetu cha Kwaresma. Matokeo ya kumpokea yeye ni kumpa maisha yetu kama zawadi ya ukombozi. Hataangamia kwa dhambi zetu, bali tutapokea uzima wa milele. Hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa njia ya mwana. Tunapaswa kukumbatia ukweli huo. Ndio maana tuna watakatifu ambao wanaendelea kutufundisha kila siku namna ya kuweza kuishi. Tunaye Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambaye alichunguza daima mwenendo wa maisha yake na daima aliogopa kumkosea Mungu. Na katika maandishi haya alisema, Yesu hana haja ya kazi zetu, anachohitaji ni upendo wetu. Ujumbe huu uliangaza moyo wake uliojeruhiwa na kumjaza amani akiwa mtoto mdogo, na alikabidhi kwa Mungu maisha yake na kutegemea huruma yake. Tunaye Mtume Paulo ambaye aliweka hii vizuri aliposema, kwa neema ya Mungu, yani tumekombolewa kwa imani na sio kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa zawadi ya Mwenyezi Mungu. Hii utaikuta katika Waefeso sura ya 2 aya 6 hadi ya 8. Tukiwa katika safari zetu katika kipindi hiki cha Kwaresma, yafaa kutafakari juu ya wema wa Mungu na utayari wake wa kumtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu. Hakika ametuonyesha upendo mkubwa na kutaka kutukomboa sisi. Mimi na wewe tunakaribishwa na kutamani upendo huo. Mtakatifu Teresa anatufundisha hayo. Tutamani kujiweka katika mikono ya Mungu anayetupenda pia na tukubali maisha yetu yalete wokovu kwa wengine. Ndio maana siku ya leo tukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 na ile ya 15 inatuambia kwamba tukisoma katika Injili tunaambiwa kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ikila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Tukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 hadi ya 9 nasema, Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo, basi wakaanza kumnung'unikia Mungu kwa Mose wakisema, kwa nini umetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakauma watu wa Israeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondoe nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyemwamini nyoka, aliyeumwa na nyoka, alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Katika maisha yetu nyoka huyo anaendelea kutuuma siku zote. Huyu nyoka, hawa nyoka wanaendelea kutuuma siku zote. Sasa tukiangalia kung'atwa na nyoka kunasababishwa na nini? Kung'atwa na nyoka katika maisha yetu tunang'atwa na nyoka. Tunaweza kung'atwa na nyoka kwa majivuno tulionayo, kwa pesa unazotafuta, kwa kufanya kazi mpaka unasahau Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu, kupenda michezo kuliko Neno la Mungu. Unaweza kung'atwa vile vile na watoto ulionao, ndoa yako, umbea wako au kusengenya wengine, ulevi, ubakaji, dharau, wakati mwingine hatuna uvumilivu, ubakaji, njaa. Haya mambo yote hayo inayotufanya tunang'atwa na nyoka siku zote. Ndio maana siku ya leo tunaalikwa kila mmoja wetu twende tukamtazame huyo nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Mose, huyu nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Mwenyezi Mungu, ili kila mmoja aweze kuponwa. Ndio maana siku ya leo namwalika kila mmoja wetu twende kwa Yesu. Katika Agano la Kale tunaye nyoka ambaye ametengenezwa, ambaye tukimwangalia tunaponywa pale ambapo tumeng'atwa. Tukimfuata Yesu ambaye ametundikwa msalabani, ambaye yuko msalabani, anatupa dawa ya kutuponya. Kwa hiyo mimi nawalika katika Dominika hii kila mmoja wetu tuombe. E Bwana, najitoa kwako kwa moyo wangu wote, waangalie wote wako kwa huruma, kwani sisi tumegawanyika katika njia mbalimbali, na tumkirimie Roho wako atufanye sisi tuwe kitu kimoja katika upendo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enda subscribe katika channel ya Padre Rogers Kiwango, na tutashirikishana mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo.